Hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Vile vile tuna operation maalum tunaifanya haya maeneo ya Kaliua. Kuna kosa tumekamata mtu mmoja amepatikana na madawa ya serikali, madawa ya binadamu haya kwenye mafamasi. Ilikuwa tarehe 29 mwezi wa kwanza majira ya saa, ilikuwa saa 7 za mchana, tulipata taarifa kwamba kuna watu wanauza dawa za serikali kwenye maduka yao. Kwa hiyo tulishirikiana na mfamasia wa serikali na tulifanikiwa kumkamata mtu anaitwa Kita David, yeye miaka ni 57, ni Mgogo na ni mfanyabiashara pale Ulyankulu. Pia tulimkamata Erasto Masunga, yeye ni miaka 55, Msukuma, mfanyabiashara wa Ulyankulu. Wote hawa wakiwa na madawa ya binadamu aina ya mseto madukani kwao, wakiyauza wakijua kwamba ni madawa ya serikali na hayaruhusiwi kuuzwa kwenye maduka ya binafsi. Napenda kutoa wito kwa wananchi wa Tabora, hususan wenye kumiliki maduka ya madawa, basi wao wana vibali na wahakikishe kwamba wanauza madawa yale ambayo wameruhusiwa kisheria. Yale madawa ambayo ni ya serikali basi ni marufuku, na tutakuwa tunachukua hatua kali ikiwa ni pamoja na kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Kuhusu gongo, gongo kisheria hairuhusiwi kwa sababu inaharibu afya za watu. Kwa hiyo ni marufuku kupika, kuuza gongo. Tutakuwa na msako mikali na doria kuhakikisha kwamba tunawakamata. Nasema kwamba mahali penye misako hakuna uhalifu. Kama hakuna misako, uhalifu na tamalaki. Naomba wananchi watupe taarifa tuweze kudhibiti uhalifu mkoa wetu wa Tabora.
Tukushukuru sana Kamanda, tukutakie kazi njema.
Asante sana.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.